The playlist.
The Amazing ni group ambayo tunaitafutia sio yenyewe sound yake, na kutafuta sound hauwezi ukapatia siku ya kwanza, au sio? Group imeonyesha mafanikio, haina hata mwaka tayari people they know Abella. Abella amekuja hapa, hakuna mtu anafahamu, ni watu wachache sana, na kwenye mitandao ya kijamii especially Twitter, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini uswahilini saizi people they know kwamba kuna mtu anaitwa Abella Music, umeshaelewa?
Abella Music. They're amazing.
Na yeah, na hata nikiwa na perform track zangu kwenye show ambazo mimi naenda, nikiwa na perform zile track naona respond ya watu kabisa ni hatari. So nikaona nije sasa kutokana na comments na nini, nikaona okay, ngoja basi nirudi tena hivi, na nashukuru Mungu mapokezi yalikuwa mazuri. Baada ya dakika 20 tunafikiri track kutoka.
Yeah.
Yeah, so ilikuwa tu kuangalia kitu gani natakiwa kusema na nije na mdundo gani, that's why nikaja na Rafiki.
Okay. Kuna wana ambao kweli walishaka kusnitch sana nini kwa kupitia wapo eh?
Yeah, wapo. Wapo.
Eh.
Yeah, wapo. Kwa sababu mi binadamu kama wewe, au sio?
Eh, eh.
Yeah, tunakuwa na washikaji. Sometimes watu wanakubetray, au sio? Sometimes mtu anaweza akakuona umetoka lakini hataki kukurudisha sababu anataka upotee kabisa. Yeah.
Kuna line inasema anasema wanafiki ile mbaya, unasema hiyo katika hiyo line, wanajifanya wana, wameshika makali furaha yao, kutuchana, tabasamu na mahag fake, moyoni chuki kibao, mabaya kuombeana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Hao ni wana ambao wa karibu sana walikuwa wanakuombea mabaya and stuff like that.
Yeah, na mjumuisho wa stori za watu kwa sababu nasema wanafeki ile mbaya, wanajifanya wana, wameshika makali, furaha yao kutuchana, tabasamu na mahag fake tu tukikutana, mioyoni chuki kibao, mabaya kuombeana, au sio?
Kuombeana.
Sisi tuna ushikaji fulani kwamba urafiki ni kuwekana sawa, kupendana, au sio bana, na kusaidiana.
Yeah.
Mi naweza nikakuta Ommy kabisa unatoka nje ya line, lakini nakupa hug nini, afu nakwambia bana, noma mwanangu, unaua unaua unaua.
Barida.
Yo, that's fake. Umeshaelewa?
Yeah.
Yeah, so hiyo ni line ambayo hata mimi design ya washikaji kama hao niko nao, na unajua unavokaa, si tuna akili, unagundua na kuna wengine unaona kwa watu, unajua the way they act na nini, so yeah.
Unaisoma mchezo eh? Yeah, barida. Unasema kuna line ambayo inasema hawajui baraka kutoka kwa baba na mama. Ni kweli wakati unatoka Mbeya baraka zimetoka kwa baba na mama?
Big time, kwa sababu mimi wazee wangu pia ni watu ambao mara nyingi hata mziki ambao unakuwa nataka kutoa na washirikisha, sio wao wanichagulie, lakini unakuwa unaangalia reaction yao, kwa sababu wale ni watu wazima na hii bongo flavor imewakuta, au sio?
Oh yeah.
So mziki mzuri unaweza ukakuta tu hata mzee anaweza mzee akakurekebisha tu, hii topic nzuri sana, kwa sababu unajua sifa kubwa ya wazee ni busara, sio?
Yeah.
Yeah, anaweza kwambia bwana, hapa mbadilisha, weka neno hili, unajua. Yeah, so mi wazee wangu nawashirikisha, na hata kwenye mziki wangu wana asilimia kubwa sana. Hata haya mafanikio machache ambao mimi nimepata kupitia tasnia ya muziki, au sio, na connections hizi zote inatokana pia na sababu kubwa za baraka za wazazi.
Yeah. Kuna watoto wa kiume tabia zao kama madem.
Yeah.
Yeah, nimesikia humo ndani wanasema.
Kung'ata, kupuliza, yani kila sehemu.
Eh.
Yeah, unakuwa na mchizo wako wa kiume, unaongea naye hapa, anaenda na unajua zipo.
Kaza kama GWM.
Yeah.
Unakamua kama GWM.
Wewe uko na una mitandao ya Instagram nini nini, Twitter wapi, Times FM mpo, uliza jamani, kweli kuna wanaume wana tabia kama za watoto wa kike? You gonna see it.
Oh yeah?
Yeah.
Okay, I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, show like Baba the playlist tupo na IZZO Business. Yo Izzo, last time wakati tunapiga story nilikuwa naona mnakuja kama na brand zenu fulani hivi, kama t-shirt fulani hivi, unanielewa.
Yeah.
So far imefikia wapi zile, I mean, gear za The Amazing?
Movement zimeshaanza na haziko t-shirt za The Amazing peke yake. Kuna logos tofauti tofauti, kuna The Amazing, kuna Home Sweet Home, kuna Yupi Rafiki,
Oh, yupi rafiki eh?
yeah, kuna logo fulani ya bundi amekaa mbele hapo.
Nimeipenda hiyo.
Unajua design tofauti tofauti, sababu mimi mwenyewe mtu fulani napenda kung'aa, au sio? Au sio?
Vitu vya kinyama.
Yeah, kwa hiyo t-shirt zipo na zimeshaanza kuuzwa na tunauza kupitia online. Niko na page yangu Instagram inaitwa Maswaga Amazing.
Maswaga Amazing.
Yeah, unaweza ukasearch hapo maswaga_amazing ukaingia ukaona aina ya kila t-shirts ambazo zipo, na tumeweka details na namna kutupata pale. Kuna namba ya simu unapiga unapokea mzigo wako, au sio bana? Yeah, kwa hiyo hiyo movement imeshaanza na nashukuru Mungu watu wana support.
Okay.
Yeah.
Sawa, I like that. Kwa hiyo soon zinaweza zikaingia sokoni au washikaji tayari wameshaanza kuzipata hapo kwenye Maswaga Amazing, mtu anaweza ka order.
Yeah, soon zishaingia sokoni. Unaona t-shirt nimevaa hii. Hii ni Yupi Rafiki, right?
Oh yeah.
You can see.
Let me see that.
Oh yes, yupi rafiki kali sana hivi ya kinyama. Ni nyeupe na blue fulani hivi.
Yeah, hii nyeupe na blue.
Oh yeah, I like that. Kwa hizo tayari zipo, washikaji wakienda kwenye Maswaga Amazing wanaweza wakapata.
Yeah, hizi ziko design tofauti tofauti, kuna kila rangi, au sio?
Yeah.
Na the way ambavyo wewe mwenyewe utataka utishe. Tunaona kama mimi nilivyonoga mwanangu.
White fulani hivi, blue nini kinyamwezi sana.
Ehe, kunoga kama hivi inawezekana ukifuata Maswaga Amazing.
Oh yeah. Maswaga Amazing, I like that.
Yeah.
Nimeona pia umenipa cape ya King Kiba hapo juu ya blue na weupe.
Yeah, sasa sijui kama utavyoidesign, lakini mimi niliagiza hii. Sasa kama ni kwa ni K hiyo inaweza kuwa King Kiba, sawa, si mbaya sababu ni msanii mwenzangu anafanya Bongo Flava, si mbaya.
Oh yeah, si mbaya.
Ikitafsiriwa hivyo.
I like that.
Yeah.
Sawa, uliagiza kutoka
Aliniagizia mamako hiyo Ommy, sasa sio kila kitu niseme.
exclusive right here, yeah? Okay, umeshaniambia hizo product zitakuwepo and stuff like that, yeah.
Yeah.
Kwenye video zenu za Amazing au zako nyingi ambazo unafanya na hata pa studio pia umekuja, mara nyingi sana unapenda kutokea na makoti na nini na nini na nini. Kwa nini?
Yeah. Unajua unakuwa unaona kama hujakamilika, afu humu ndani pia tunaona ma AC yanapiga nini. Kinyamwezi yani, unajua.
Na kwenye video kuna AC sana kwenye locations.
Inategemea sasa na the way, unajua hip hop is all about swag bro.
Yeah.
Au sio bana eh? Au sio? Na tusiipeleke kiivo sana kwa sababu mimi nikitoka hapa naingia kwenye gari, au sio bana? Yeah, na kwenye gari by the way AC inafanya kazi. Umeshaelewa?
I like that.
Kwa hiyo ni style tu, unajua, yeah.
Ni style. Imekuwa ni kama identity yako pia umeamua kuifanya iwe kama hivyo?
Yeah, kwa sababu kila mtu anaweza aka set up nani yake, au sio?
Brand yake.
Yeah, trending yake, au sio bana?
Yeah.
Branding yake. So
Una makoti kama mangapi hivi?
this is how I do. Bana kibao sema, afu nikishavaga mara nyingi nayatuma Mbeya. Kwa sababu si unajua nikija tena interview ijayo tena na hili anaweza akaanza, oya mbona unarudia sana mwanangu.
Okay, sawa.
Yeah.
Mara nyingi sana unapenda kuachia uchebe. Unanielewa bwana? Alafu na dongo sana kunyoa kipara sana.
Yeah. Yeah.
Na yenyewe kwa nini hiyo? Kwa nini uchebe sana?
Siwezi kusema kwa nini, lakini labda sababu ya kwanza mamako anapenda pia nikiwa na ndevu. Sasa unafahamu inabidi umfurahishe mwenzako eh?
Akiwa anazichezea chezea hivi eh?
Na akiwa anakutazama labda anafurahi. Ushaelewa bana, kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa.
Oh yeah, I like that. Na kipara dongo.
Swag man.
Swag man. I like that man.
Swag.
Ulikuwa una plan ya kuja kufungua record label wakati eh?
Hapana, hapana, sio record, sio record label.
Eh. Ni nini?
Tulisema tunaweza tukaanza yani group tulivyoianzisha, kwa sababu kwenye group haitulimit mimi na Bella kufanya solo project.
Yes.
Na tunaweza tukawa tunakutana kwa ajili ya kufanya kazi za group, lakini kwenye group tuna uwezo wa kuongeza members wengine.
Mnaweza kuongeza members.
Tuna uwezo wa kuongeza members wengine. Yeah, lakini kwa saizi tuliona tuendelee kuisimamisha kwanza mpaka watu waseme yes hawa jamaa.
So long as wakiwa wamesimama.
Yeah.
Okay. Katika members wengine mtakaowaongeza ni vitu gani ambavyo mtaangalia?
Uwezo, sababu muziki mzuri haujifichi, au sio?
Yeah.
So uwezo binafsi wa huyo mtu, the way anajipresent, umeshaelewa?
Yeah.
Yeah, lazima ufanane na jina la group, umeshaelewa?
Yeah.
Yeah, kwa kila kitu inabidi kiwe amazing, umeshaelewa?
Amazing. I like that.
Yeah.
Okay, so Izzo, right about now ngoma gani tena ingine ya pili na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Napiga Family Feud ya Jay-Z kwenye album ya 444, au sio?
Yeah.
Kwa sababu niseme kwamba hauwezi kufanikiwa pasipo baraka za familia, na mama kama afurahi au baba kama afurahi kwenye kile unachokifanya, unawasahau wazee wako au kuwadharau, umeshaelewa?
Yeah.
The whole family at all, yani hauwezi ukafika popote kwa sababu lazima upate baraka za familia kwanza ili mambo mengine yafuate, au sio?
I like that.
So kwenye familia kukiwa hakuna furaha yoyote na unapambana kufanya kile unachofanya, unaweza kuona hamna matokeo yoyote ambayo yanaonekana kwa sababu tu umejisahau huko nyuma, watu hawako na furaha, wale watu wako wa karibu.
I like that.
So napiga hiyo kwa kuwakumbusha wenzangu wote ambao wamejisahau, na wale ambao wamepagawa na hili jiji pia, unasahau nyumbani, au sio? Kila siku unataka kuanza kubadilisha simu, wazazi hawana kitanda cha kulalia au godoro limeisha, wazee wanaumia migongo wakilala, unataka uonekane wewe ni fulani, au sio bana?
Yeah.
Mwisho wa siku unaweza kuanza kuona mambo hayaendi, kumbe huku nyumbani watu hawako na furaha.
Yeah.
So cha kwanza lazima uhakikishe Family imefurahi na utaona kila kitu kinaenda katika mstari. So tusikilize dude la kaka Jigga kutoka Brooklyn, Family Feud. Then I'll be back. Leo niko hapa ni mangoma tu.
You already know.
Shelewa.
Sema hii hapo, hizo sababu ambazo ulikuwa na state hapa za family and stuff. So powerful, man.
Thanks.
The playlist.